Wakihama Azam Complex wakahamia KMC Stadium, hapo anakuja kufia ghetto.
Ya kwanza kati ya uwanja huu na kule, machoni kama watu, moyoni hawana utu. Kule uwanja huu ukija shabiki ukiwa umechoka, una uwezo wa kulala.
Mtazamaji, asubuhi ya leo na mapema, afisa habari wa kikosi cha Dar es Salaam Young African Ali Shaban Kamwe alifika katika uwanja wa KMC ambapo kuanzia hii leo kwa mujibu wa Ally Kamwe wanaanza rasmi kuutumia uwanja huo kama uwanja wao wa nyumbani. Na moja ya neno ambalo amelizungumza Ali Shaban Kamwe kwamba uwanja wa Kamikate Azam FC ulikuwa uwanja mdogo mno, na hichi ndicho ambacho alikizungumza Ali Shaban Kamwe baada ya kufika mapema leo katika uwanja wa KMC. Mtazamaji, msikie kile ambacho alikizungumza.
Tofauti ya kwanza kati ya uwanja huu na kule, machoni kama watu, moyoni hawana utu. Kule uwanja huu ukija shabiki ukiwa umechoka, una uwezo wa kulala kama hivi, ukapumzika zao kabisa, safi kabisa. Kule walikuwa watuwekea viti vidogo kama vile viti vya watoto wa kindergarten. Hapa Mama Samia akatupa uwanja safi kabisa, unalala unaangalia goli, Dube anafunga afu unalala. KMC kutamu bwana.
Naam, huyo ni Ali Shaban Kamwe mtazamaji, lakini pia tujikumbushe kile ambacho alikizungumza meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ali baada ya Yanga kufungwa mabao 3-1 dhidi ya Tabora United pale Posta Station, na hichi ndicho ambacho alikizungumza. Unaweza kusema Ahmed Ali alishaliona hili mapema zaidi na kusema kuwa endapo Yanga wakihamia katika uwanja wa KMC tayari kabisa watakuwa wameshakubali kufia geto, na hichi ndicho ambacho alikizungumza. Je, tayari Yanga wameshaingia geto na kufia geto? Haya ni maneno ya Ahmed Ali, meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba.
Wanataka kuhama Azam Complex, sio kwa sababu wamefungwa mechi mbili, wanataka kuhama Azam Complex kwa sababu mambo yao yanafichuliwa fichuliwa. Mechi yao na Azam FC walienda kuwanga. Bahati mbaya sana mchawi haoni CCTV kamera, wakanaswa wanawanga mchana kweupe, ikawakera. Baada hapo wakaingia vyumbani wakachomana chomana masindano masindano. Baadaye masindano yao yote na mauchafu chafu yao yote yakaja yakaonekana. Kwa hayo matukio mawili yamewafanya waichukie Azam Complex na wanataka kuhama. Sasa wakihamia KMC, hapo ndo wanakuja kufia ghetto. Narudia tena, wakihama Azam Complex wakahamia KMC Stadium, hapo wanakuja kufia ghetto.
Mtazamaji, usisahau kusubscribe na kucomment hapo kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za michezo na zisizo za michezo. Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka, rais wa Wanyakyusa TZ Tanzania. Enjoy.